My happiness ni kuwa huu mjengo ambao umekuwa the resource center wa Lisese, the ECD teachers, then ikawa phased out, umekaa idle muda mrefu. And we came here, I think 2 years ago, kusuggest the GBV Rescue Center ifanyike hapa. Nyinyi mmekuja kutuokolea kabisa hii program ndani ya Kilifi. We've wanted this kimbilio. Nilikuwa naambia MCA hapa, wajua ni wamama ndo watakuja hapa wakimbilie usalama hapa. Na nyinyi mababa wengine mnapigwa, utaangalia hii CEO baadaye. Kuna wengine anaambia wanapigwa, wengine hawezi sema, tutawatafutia rescue center yao ili tuwaweke kando. Alikuwa ananiambia sisi hatusemi, lakini wengine tuko hatarini pia, uambie CEO afanye plan. Tuko na ardhi kubwa sana ndani ya Kilifi, tutawapangia kwao. But because you said of the women na zile cases ambazo wewe umetaja ni za ukweli, zinaweza kuwa over 1000. Maybe 938 could be less than what we've recorded in Kilifi County. We have a problem. You've come to our rescue, and we need this facility to be used for the vulnerable women and young girls on GBV cases. Niweze kushukuru our lady magistrate. Oh, Madam Ivy, thank you very much. Niliposoma umefunga wa baba, si mmoja, mwafunga kabisa. Hebu mpigieni makofi huyu magistrate. Mimi nilisikia kabisa. In fact, siku hiyo baada ya hapo niliomba niweze kukutembelea. Nilikuwa nikuletee wamama wale wanapiga vita hizi cases kabisa. Congratulations. Ulitusaidia mfano mwema. Nilichukua hiyo habari na nikaipeleka pale pazuri. Kasema huyu magistrate wacha akae Kilifi kabisa mpaka retire, awafunge hao wababa wa tabia mbaya ndani ya Kilifi County. Sisi hatutataka uende pale kwingine. Hizi cases umetajiwa, tutatafuta chimbuko lake. Uwafunge kabisa. Uwafundishe, lakini wengine wamezidi. Madam DG, saa hizi utajua kumechimbuka sasa kesi nyingine tofauti. Hawa baba hawa tutadili nao tu. Pia wana hello. Niseme nisiseme? Ninene sinene? Na sia hivi kuna kupigwa vibega hivi. Pia wao wanakuwa punished. Niseme hivi au msiseme? Wametunyanyasa, wameumiza kina mama wasichana wetu, mimba za mapema, kupigwa kwa kina mama. Hasa tumepata rescue center, wanakuwa punished wenyewe kwa wenyewe, wanapigana vibega, alafu nyeti zinapotea. Wacha zipotee kabisa ili wasitutesee watoto wetu. Sio hiyo utaambiwa na Madam DG. Natoka pale kiwandani sasa niko na kesi 5. Si mtu anapita tu akigusa kibega hivi, zile hatari ambazo zinafanya sisi tuwe na rescue center zinapotea. Wacha zipotee, mimi nita advocate. Hello? Lakini shida ni vile tu wanapigwa sasa, hawa wanashika vibega, hiyo ndio hatari tu. Kwa hivyo kama kutatokea suluhisho, nafikiri limekuja sasa. Wakileta shida, wacha hizi bidhaa zao zipotee. Kina mama hai, zipotee au zisipotee? At least machifu wapate kazi. Wametutesa sana. Watoto miaka 12 mimba. Watoto wanabeba watoto wenzao ndani ya Kilifi. Lakini wewe alikuja na ako ka method yako. Kwa kuwa ukishikwa bega hivyo hizi vitu hatari zinapotea, wazidi kuendelea hizo kesi tutadili nazo baadaye. Madam PS, huyu ni dadangu wa karibu sana. Mimi nilipata shida ndani ya Kilifi mpaka kukatazwa pesa za ngafu. Hii Kilifi nzima inajua. Na ni yeye alipokuja awe PS, mimi niliweza kuokoka. Yeye alipiga vita kabisa. Akaingia akasema lazima pesa zote ziregeshwe za Kilifi ambazo za Kilifi hawakupata. Na ile shida nilikuwa nayo na coordinator, yeye ndo alirekebisha. Huyu PS ni dadangu wa karibu sana, mpigeni makofi PS sana. Hata wakati wa coming yake ilibidi ni drive kutoka Nairobi mpaka Nyeri nimwambie congratulations my sister, na nilishinda na yeye. Yes, I went to her home, tukashinda na yeye tuka celebrate. She's my dear sister, aliniokolea kazi yangu ya ngafu ndani ya Kilifi. Si mpigie makofi huyo PS. Ndio maana akanambia ni mgonjwa, lakini kwa heshima yangu amesema aone afike tu, hatutamkalisha sana, najua condition yake. Na mimi nimemwambia, wale wanajua mimi ndio chairperson wa CPG, the Coast Parliamentary Group. Tuko na mkutano wa wabunge wote Na CS wetu wawili, Mheshimiwa CS Hassan Joho na CS Mvurya, Mombasa saa 7, lakini kwa sababu yako ikabidi nije hapa nikukaribishe nyumbani uweze kufungua mradi huu ambao unaenda kuokoa wamama na wasichana wadogo wa Kilifi pahali pakubwa sana. Wale wameweza kukabidhiwa mradi huu, Shofco, congratulations, congratulations again. Hii mjenge, mchukue hata huo upande mwingine kule, muongeze kabisa, tupate nafasi kubwa, ndo ile nyingine. Lakini akina baba tutakupa ploti kule Shakahola, kuna land kubwa kule, wapeleke huko. Hii wacha iwe wale wasichana wetu wadogo watakaa hapa hapa, tutakupiga kibega, alafu ukija hapa huna ile hatari unaweza leta. Kwa hivyo mimi furaha yangu ni kuwa na huu mradi hapa Kibarani. Machifu wangu hapa ambao tunafanya karibu, tuwe pole kwa kupoteza sub chief wetu Henry, na tutazidi kuombea ile familia. Nyinyi ambao mko Madam PS, the sub chief of this area, Konjora sub location, is my young brother. Unajua uongozi hapa umetoka nyumbani. So Mwanyanje, the sub chief here, huyo huyo anakaa karibu na mimi, yeye anakula zaidi. Unajua machifu wanakula vizuri, ni mdogo wangu mimi. Kwa hivyo karibu wewe, uko nyumbani, umefika kwenu na we shinda tu leo hapo upumzike, uende beach kule. Madam DG yuko hapa, atakupeleka mandhari mazuri tu, ukae hapa mpaka ufike weekend. Kwani kuna shida? Nitaambia waziri Ann kuwa uko nyumbani na unaweza kaa hapa. Kwa haya mengi tuweze kushukuru hasa shirika la Shofco. Nafikiri wako na function nyingine tena kule Bofa Youth. Nimekutana na wa maandamano hapa wanaenda kufanya election zao, walinikaribisha. Nitapita niwasalimie kisha nikimbie niweze kuchair ule mkutano kule Mombasa.